Collage Zanzibar kwa kweli inatoa mwanga na matumaini kwa akina mama wengi ambao katika hali ya kawaida wameshindwa kupitia katika mafunzo yaliyo rasmi na wamepata fursa, nasema fursa ya pili kwa ajili ya kuweza kujiendesha maisha yao. Kwa hiyo niwapongeze akina mama wote ambao mmeweza kushiriki katika hii program na mnaendelea kushiriki. Ni matumaini yangu kuwa mtayachukua haya mafunzo na kuendelea kuwaelimisha wenzenu huko mnaporejea. Mimi kama waziri ambaye nimeteuliwa katika wizara hii ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ninaahidi kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana kwenu nyinyi binafsi, lakini kwa Barefoot Zanzibar na Barefoot International, ili kuhakikisha kwamba hiki chuo kinaendeleza uratibu wa shughuli zake bila ya vikwazo na kutoa fursa kwa wengine wengi ambao wanahitaji kupata masomo kama haya, ili kiwe ni endelevu na kiweze kutusaidia vizazi baada ya vizazi.
Kuhusu fedha zetu, vipande tunavyo, kila kitu tunacho, na fedha zetu zinakatwa, lakini zikishakatwa tukenda kule, matokeo yake tukenda fedha zetu baadhi ya miezi hazimo. Tukiwafuata wakubwa wa kule Waziri Sefu wanatuambia tuje kwa huku kwa mkubwa wetu, na tukija huku wanatuambia swala lile twende kule. Sasa swala hili sisi hatujui twende wapi, hata pesa zetu tuzipate.
Sasa wewe ni mwajiriwa
Mimi naona mwajiriwa kama si mwajiriwa, kwa sababu sina mkataba huu mwaka wa 5. Swala la pili, mimi section yangu mimi ya ulinzi.
ulinzi,
Ulinzi hapa tuko watu wanne. Tunalinda muda mkubwa tena sana, kwa sababu kama mfano mimi naingia hapa saa 9, basi kazini mimi naondoka asubuhi. Nikitoka asubuhi saa 1 za usiku nije tena. Nikitoka hapo saa 1 za usiku, saa 1 za usiku nikiingia saa 9 ndo nitoke tena kazini. Kweli ukubwa wa kazi na kuwa mkubwa sana. Na wakati mwingine inakuja nafungishwa mkataba, lakini mkataba ule marejesho yake siyaoni. Sasa ndo nikasema ndo maana kuwa sina mkataba. Mkataba sio kwamba ile karatasi ikae ofisini. Mimi mkataba wangu niwe nao, nikae nao nyumbani, nikijaulizwa baadhi ya siku, bwana mkataba wako uko wapi? Mkataba wangu huu. Lakini mimi mkataba sina.
Na nakuahidi kwamba hilo swala tutaliweka vizuri. Mkataba wako utaupata kama stahiki yako inavyosema. Si uko nao miaka 5?
Miaka 5 niko
Utapata mkataba wako.
Kwa jina naitwa Mwashamba Hamis Makame, naishi Kare Misola Mama hapa Kinyasini. Nilikuwa na ombi moja, ikiwa pana uwezekano huu ufunguo yanasema ufunguo kule klasini kwetu, kama pana uwezekano ningeomba apewe mtu wa hapa karibu wa Kinyasini, sio apewe mtu ambaye kule klasi hahusiki, kwa sababu sisi tukitoka huko nyumbani tuna vifaa tunakuja kutengeneza hapa, tukifika ufunguo hatuupati kwa sababu una mtu mwingine ambaye hahusiki na ufunguo. Kwa hilo naomba lifanye kazi.
Jina langu Kazija Karibu Isa, natoka kisiwa Panza mkoani Pemba. Ni mwalimu wa umeme wa kutumia jua. Mafunzo haya nimeenda kusomea nchini India muda wa miezi 6 tangu 2013 nikarudi 2014. Tunapata wanafunzi wengi, lakini hivyo hivyo tunapata na pingamizi vile vile, kwa sababu fasi wanakuwa waume zao wenye waume wanakuwa wanakubali kuwatoa, baadaye wakisha kufika huku inakuwa kama kikwazo. Tunawaambia kama wanakuja kusoma muda wa miezi 5, lakini wao baadaye wakifika muda wa miezi 2 au 3 wanakuwa wanatuchagiza, wanataka wake zao. Kwa hiyo kidogo pana changamoto. Na mafanikio tulioyapata kifupi, sisi tumepata mafanikio makubwa.
Kwa sababu tumetoka hapa tumeenda kusoma kule, alafu na hapa tumekuja tumeajiriwa. Kwa hiyo tumekuwa waajiri rasmi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Changamoto mbalimbali ambazo kituo chetu kinapitia, niseme tu kwamba yote hayo tumeyasikia na tumeyapokea, lakini kupitia kikao chetu ambacho tutakaa na viongozi, naamini kwamba tutayapitia moja moja na kuweza kuyajadili ili kuweza kuyapatia ufumbuzi wake. Tunachotaka ni ustawi wa hiki chuo, kusiwe kuna mvutano, lakini vile vile kuwe kuna uwazi katika operation zake. Unajua, mara nyingi katika swala la coordination mtatofautiana kimawazo, mwingine atataka twende namna hii, mwingine atataka kwenda namna hii, lakini siku zote katika majadiliano mnaweza mkakaa pamoja, mkacompromise, mkatafuta mfumo mzuri ambao utafaa kwa namna ya kuendesha hiki chuo.